Nimekuja huku kuwaeleza wananchi nini tumekifanya ndani ya miaka mitatu na nusu, tunaelekea mwaka wa 4. Kwa ni wajibu wangu kama kiongozi. Ninatambua kwamba karibu 90% ya yale tuliyoyaahidi, kama sio 100, tumeyatekeleza. Asilimia kubwa ya mambo tuliyoahidi kwenye uchaguzi mkuu, mambo yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, mengi yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Nyinyi ni mashahidi. Wakati mnatuchagua mwaka 2020 kuna vitu tuliahidi. Mimi wakati naingia nilikuta kuna changamoto kubwa sana ya elimu katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Ilikuwepo nyuma, na hata niliporudi tena Tunduma changamoto zilikuwepo. Kulikuwa hapa mambo ya kuchangishana michango kujenga shule. Wananchi ilikuwa ni ugomvi na serikali inapofika nyakati za kufungua shule. Wakati mwingine serikali ilikuwa inafanya maamuzi watoto wasijiunge na kidato cha kwanza mpaka wazazi wajenge shule kwa lazima. Haya mambo nilikutana nayo. Sasa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nilipokwenda bungeni ikampendeza Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye anasimamia elimu na miundombinu kwa maana ya TARURA. Kwa hiyo ndio jukumu ambalo nilipewa mara baada ya kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Tukiwa pale, kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinakusudiwa, nikasema, wanasema lazima uanze kupendezesha nyumbani kwenu, lazima uwatendee haki watu wenu. Mfano mzuri wa kiongozi bora ni kwao. Usiwaambie watu kwamba nimefanya kule, nimefanya kule. Kwenu umefanya nini? Nikasema hili litakuwa moja ya jukumu langu la kwanza kuwatendea wananchi wa Tunduma. Cha kwanza, shule ya kwanza nikasema tutajenga shule ya Tunduma Sekondari pale Maporomoko, shule kubwa ya bilioni 1 na milioni 800. Tukaishusha pale. Tena mimi ndo nilielekeza ijengwe barabarani ili wote wenye macho waone. Ndio ilikuwa na maana yake, kwa sababu binadamu wana tabia ya utomaso. Tukajenga pale, mnaona ni shule kama chuo, ni sekondari tu. Umenielewa? Hiyo ni kazi nzuri tuliyoifanya mara baada ya kuingia. Lakini niwaeleze, hatujajenga labda shule moja katika kipindi kifupi cha miaka mitatu na nusu. Shule mpya za msingi nilizozijenga hapa Tunduma, shule 17 mpya za msingi.